As we move forward, there are three things we must deal with. We must kill tribalism, we must kill corruption, but most importantly, we must deliver the economic promise of our independence to our people. We must enable these women to go to hospital and get good medical care and give birth to children in conditions of dignity. We must give our youths hope that when they work hard and when they finish school, they'll get jobs, they can do business, they can live in dignity. They can have 3 meals a day. We must build a Kenya where everybody, irrespective of your tribe, you can go live and do business anywhere in the Republic of Kenya, in the satisfaction that you'll be treated like a Kenyan. Hiyo ndio sababu mimi nimekataa hiyo maneno ya Limuru. Nimekataa. And I want to tell you, going forward, we must defend Kenya. We must love Kenya. We must be Kenyans. And let me finish nikisema in short order. We will strive for Kenya. We will fight for Kenya. We will seek Kenya. We will find Kenya. And we will never yield to tribalism.
This nation, all of us belong here. Whether we have numbers or not, we are all Kenyans, including the minority communities, all of them belong to Kenya. No single tribe, no single community should speak to the rest of the Kenyans like they own the whole of this country. They cannot succeed without others. Waluhya hawawezi succeed bila Wajaluo. Wajaluo hawawezi succeed bila Wakikuyu. Wakikuyu hawawezi succeed bila Wakamba. Kwa hivyo sisi watu wa Kenya tunataka tukae mahali moja. Msije mkaanza kutugawa sisi kwa mrengo mbalimbali, kuambia watu wengine ati sisi wengine hawafai, wengine wanafaa. We want all our leaders so that all of us can work together.
Sisi wajumbe wa Kakamega County tumeamua tunatembea pamoja. Pasipo misingi yetu ya kisiasa, sisi tutatembea pamoja. Kura iliisha mwaka wa 2022. Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja, anaitwa William Samoei nani? Sisi kama wajumbe wa Kakamega tutatembea na yeye bako kwa bako. Mnakubali hiyo?
Ukiangalia wale viongozi wamefika hapa, it is a reflection of the face of Kenya, si ndio? Kuna viongozi kutoka Mombasa, kuna viongozi kutoka Bonde la Ufa, Rift Valley, kuna viongozi kutoka kule Umasaini, na pia kuna viongozi kutoka Nyanza na hata Central. Kuna Senator wa Nyeri Wamatinga amekaa hapa. Above all, tuko na leadership ya bunge, tuko na leader of majority Bwana Kimani Ichung'wah na majority leader wa Senate Bwana Aaron Cheruiyot. Inamaanisha nchi haswa iko kwa hii mkutano, the reflection of the face of Kenya. Na wache niwaambie ukweli wenzangu, hii Kenya lazima tuishi pamoja kwa kisheria, sababu mimi ni mwanasheria shupavu. After the Constitution of Kenya 2010, tuliunda nchi yenye iko na misingi na yenye ilitoa misingi ya kikabila, ikaunga kabila zote za Kenya pamoja. Kwa hivyo lazima tuishi pamoja. Wangapi wanasema Wakenya waishi pamoja? Wangapi wanasema Wakenya waishi pamoja? Sasa hiyo ndio njia tufuate, na ile maneno nataka kutusumbua kidogo tuache. Ile porojo kidogo tunaona kando kando tuache, because as a country we must pull together and move together.
Nimekuja hapa pia kuambia wale viongozi ambao ni viongozi wa vitina ya kwamba sisi tuko focused kwa kufanya kazi, na mimi pia nimesema ya kwamba lazima tuheshimu rais. The president is a unifying factor and we must respect the presidency, kwa sababu hiyo ni ofisi ambayo ni ofisi ya juu sana. Na sisi kama magovernors pia wa hapa mkoa wa Magharibi tumesema tutashirikiana kwa pamoja ili tulete maendeleo hapa Kakamega na mkoa wa Magharibi kwa ujumla. Hiyo ndio lugha ambayo watu wanataka, sio mambo na matusi, mambo na siasa duni, siasa ya propaganda.